Alafu mimi sioni haja yoyote wewe kuifuatilia hii kesi. Mimi nadhani ungeachana nayo tu, maana haiwezekani mtu aoe atoe mahari alafu leo hii haje kumuua mkewe. Mimi nadhani ungetupilia mbali tu ile shauri na hiyo kesi ungeachana nayo tu.
Wadhaa inakuwa ni ngumu sana kulielewa au kukabiliana na hicho unachokiongea, kwa sababu hakuna siku hata hii moja tumewahi kukwaruzana au mimi nimewahi kukucheleweshea kazi. Ila pia elewa kiubinadamu na kwa kazi jinsi inavyonihitaji, siwezi kuivunja sheria ya kibabe au kwa namna hiyo, sio rahisi. Hebu acha nifanye kazi yangu.
Sheria imewekwa ili ivunjwe, lakini sawa, mimi nimekuelewa.
Yaani kipenzi changu, bora ungevaa lile shati lingine. Hili naona kama limeshaanza kuwa lidogo.
Hapana. Kwa leo ngoja tu nivae hili. Lile pale nitalivaa siku nyingine.
Okay. Alafu mpenzi wangu, unajua kila siku umekuwa ni wakuniambia unaenda kazini, unatoka, unarudi. Hivi vipi unaendelea na kazi yako ile ile ya zamani?
Kutokana na elimu yangu imenisaidia kidogo, na kwa sasa mimi ni afisa wa polisi. Mbona umeshtuka?
Nimeshtuka lakini pia nimefurahi. Unajua kuwa na afisa polisi karibu ni jambo jema sana. Siamini kama naweza nikapata changamoto yoyote.
Ya, kuwa na amani. Na kwa kuwa nimekuwa afisa polisi ndio maana nikaona kuna mwanamke ambaye nilihaso naye kipindi cha nyuma kabla sijapata ajira hii nzuri. Ndio maana nimekuvuta sasa tuwe pamoja, na nataka nikuoe, yani uwe mke wangu halali.
Asante sana kipenzi changu. Nimefurahi sana. Lakini si unajua nimekaa kwa muda mrefu hapa, sijawasiliana na mama. Pia sina nguo za kubadilisha. Nilikuwa naona leo niende nikamjulia hali mama na pia nibebe nguo.
Kwenda kwa mama tu. Kuwa na amani bibi. Nenda kwa mama, ukishamaliza prosesi zako zote rudi hapa, japokuwa itakubidi urudi kwa mama tena ili nifanye mchakato wa ndoa. Nakupenda Shamim.
Nakupenda sana mama.
Basi ngoja mimi niwahi.
Nikutakie kazi njema. Hapa niende na moja kichwani. Kumbe wewe ni askari polisi. Sawa.
Karibu mheshimiwa.
Mmefikia wapi?
Kwa sasa juhudi na taratibu zote bado zilikuwa zinaendelea, lakini pamoja na yote kazi ilikuwa ina changamoto kubwa, kwa sababu baada ya kumhoji yule kijana tuliingia naye ndani kwenda kuhifadhi mwili wa marehemu na kuangalia kama kutakuwa kuna ushahidi wowote ambao umebaki pale, ila katika harakati za kutafuta tafuta tulifanikiwa kupata picha.
Basi sana, hamjaweza kufahamu kutambua labda jina lake au hata picha ambayo tunaweza tukapata taswira yake kidogo, hamjafanikiwa juu ya hilo?
Ugumu ulikuwa ni hapo, kwa sababu tulifanya jitihada nyingi sana za kuweza kupata ushahidi mwingine ambao unaweza kutufanya tuweze kukamilisha huo ushahidi, lakini imekuwa ni ngumu. Hatujapata picha wala kingine chochote ambacho kingeweza kukamilisha utafiti kwa wakati huo.
Basi mimi nafikiri kesi muishughulikie ipasavyo ili tuweze kumpata mtuhumiwa, tufungue jalada, tupeleke mahakamani ili imalizike nami kichwa changu kiweze kukaa sawa sawa. Kingine, hivi mwili wa huyo marehemu mmeuhifadhi hospitali gani?
Mwili wa marehemu tuliweza kuhifadhi na kuutoa katika eneo la tukio kuupeleka moja kwa moja mpaka hospitali. Na hospitali tulipendekeza iwe Muhimbili kwa sababu kidogo mara ya kwanza ilikuwa tuupeleke Hamana, lakini kulikuwa kuna changamoto ya wingi wa watu, kwa hiyo tukashindwa kuhifadhi pale.
Basi sawa, mimi nikuache, lakini naomba mfanye juu chini swala hili likamilike. Nilikuwa napita kutambua tu juu ya kesi hii na mambo mengine yaendelee. Nikutakie kazi njema.
Sawa, hamna shida kiongozi.
Hodi.
Hodi.
Shikamoo mama.
Marahaba. Yaani mpaka nafika hapa sio kitu rahisi. Nimefika pale ulipokuwa unaishi, naambiwa huyu mtu hayupo na hajulikani alipokwenda na ile nyumba sio yako tena. Yamekusibu yapi mwanangu?
Unasikia mama? Sio kila gari unaiona barabarani ni mwalimu kalichukua kwa sababu ya mkopo. Hapana. Lakini kuna wakati watu wanaendesha magari barabarani, nyumbani kwao wanapoishi wanajua wenyewe, vitu wanavyolala nao ndani kwao wanajua wenyewe. Ninapozungumza hivyo ukiwa kama mtu mzima, mimi naamini utakuwa umenielewa. Na lakini pia nastaajabu mama Nyangemba kuona katika hali hiyo chini uko pekupeku, ni kipi ambacho kinakusonga mamangu?
Mwanangu, haya yote yamesababishwa na rafiki yako mkwe wangu Chinga. Kumbe pale tulipokuwa tunaishi ile nyumba alichukua mkopo na kuandikisha kila kitu kilichokuwa mle ndani. Nimefukuzwa mimi hapa nilipotoka ndo nimetoka mwanangu.
Sasa umefukuzwa, wakati unaelekea wapi mamangu?
Mwanangu, hapa nilipo sina pa kwenda. Maana nilipiga simu ya Shami haipatikani, simu mumewe haipatikani. Wazo langu likaja la haraka haraka hata nimtafute yule rafiki yake mkwe wangu Chinga. Ndio nikaenda kule ulikokuwa unaishi. Nafika kule nako ndo ninapata maelekezo hapa. Nimefika hapa mwanangu. Sina ninapokwenda, sijui naelekea wapi.
Sawa mamangu, nimekuelewa na nimekusikia pia, na kuahidi kukutafutia Chinga na Shami pia nitamtafuta. Baada ya hapo nitakuja kujuza ni kipi kinachoendelea mamangu. Karibu sana, na hapa ndiyo nyumbani, hapa ndipo ninapolala. Usishangae kuishi katika maisha haya. Mama.
Sawa, asante mwanangu.
Lakini sidhani kama umekula mamangu.
Sijakula chochote mwanangu.
Sawa, kwa kipato kidogo nilichokipata kutegemea na makopo yangu, naenda kuchukulia chakula mamangu, alafu narudi.
Nitashukuru sana babangu.